Sioni mimi nishafika, nimefanya kheri nyingi, hata nikifanya madhambi Mungu anajua bwana. Unajua kuna bwana mmoja katika mji wetu wa Nairobi alikuwa akifanya ile kazi ya comparative. Unajua comparative? Kazi ya kusilimisha hawa jamaa, mambo ya Biblia, mjadala baina ya Wakristo na Waislamu. Huyu bwana na kilemba chake na kanzu anawasilimisha hawa Wakristo, anazijua aya ndani ya Bible, anataja wakifungua fungua aya fulani. Lakini huyu bwana habari zikatuijia sisi kwamba akitoka kuwasilimisha watu anakwenda kule mtaani kwao, anaingia ndani ya baa na kunywa pombe na kilemba yake na kanzu yake. Sasa habari ikatufikia kwamba huyu bwana baada ya kusilimisha watu anafanya kazi nzuri, akifika jioni anaingia ndani ya baa na kilemba yake hii anakunywa pombe. Basi tukamuita kando, tukamwambia shekhe, kuna habari imekuja hapo, wewe unafanya hivi na hivi. Akasema wallahi hao watu hawanitakii kheri, mahasidi wangu hawa, mimi siwezi kunywa pombe, mambo gani haya bwana? Tukamwambia basi ni maneno ambayo yanazungumzwa na yazungumzwalo ipo, kama haipo iko njiani. Tukaacha hivyo. Kuna siku bwana tukaja tukamshika huyu bwana katika mtaa wa Eastleigh. Kuna mtaa mmoja pale Nairobi inaitwa Eastleigh. Amelewa chakari ndugu yangu. Tukamuita kando, tukaanza kumpa nasaha. Ndugu yetu, mbona unafanya mambo haya? Mbona unaiaibisha Uislamu? Unafanya kazi nzuri alafu unaharibu. Wewe leo una miaka 48 mpaka leo hujaoa, huoni kwamba hii ni kitu ambayo inakuzuia? Tukaanza kumpa nasaha, tukamweleza baadhi za aya, hadithi, tukazungumza kama dakika 20 hivi. Yeye anatusikiza tu. Tulipomaliza akatuambia mmemaliza, basi naomba mimi pia mnisikize. Unajua wakati mwingine hao watu wanapokuwa walevi wana mambo wewe mwenyewe utashangaa, anaweza kutolea mambo wewe mwenyewe ukashangaa. Anapokuwa yuko kawaida hawezi kutoa maneno kama haya. Basi yule bwana alisema kwa lugha ya Kijaluo, anatuambia sisi kwa lugha ya Kijaluo. Anasema hivi: ankata kamer asislimisa jadi, mimi hata ikiwa nalewa nimesilimisha watu wangapi? Mwenyezi Mungu anajua hiyo, nimeshasilimisha watu wengi. Kwa hivyo hii kusilimisha kwangu itakava hii pombe yangu. Wewe ukiwa unafanya mambo ya mema usione kwamba wewe umeshafika. Kwanza muombe Mwenyezi Mungu akupe msimamo huo huo na uendelee hivyo hivyo na udumu katika hali hiyo, na mpaka mwisho Mungu akupe husnul khatima, uondoke katika hali nzuri.